Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri kwa kile ambacho kinaendelea YouTube, hasa kwenye video ya Sandakalawe ya HARMONIZE, basi utakuwa umeona kuna discussion kubwa sana ambazo zimezuka mitandaoni, hasa kwenye Instagram. Watu wengi wakijaji kwa nini pengine viewers wanapanda sana, I mean kwa kasi kwenye video ya Sandakalawe ya msanii HARMONIZE. Na hii imekuja baada ya kuwapita wasanii wakubwa kutoka Tanzania, ambapo msanii Diamond aliachia kazi yake inayofahamika kwa jina la Kamata, lakini Alikiba pia alifanya saluti ambayo alikuwa amemshirikisha msanii kutoka Nigeria anayefahamika kama Rude Boy pamoja na mwanadada Zuchu kutoka kwenye record label ya Wasafi, ambapo aliachia video yake ya Nyumba Ndogo. Sasa hivi tunavyoongea, msanii HARMONIZE amefikisha takriban viewers milioni 4 na point kadhaa, lakini ametangaza kuachia wimbo mpya muda wowote ule endapo mashabiki wa mziki wake watafikisha viewers milioni 5 wa wimbo wa Sandakalawe katika mtandao wa YouTube. Watu wengi kuna vitu bado hawajavifahamu, lakini ifahamike kwamba ukiona viewers hazijashuka zipo hapo hapo. YouTube wenyewe hawaruhusu viewers feki wabaki kwenye mtandao, sababu pia wao wanakuwa na robot ambaye anafuatilia. Ukiona ziko vile vile, pengine viewers hizo ni za halali kutoka kwa msanii HARMONIZE. Lakini at the same time kuna nyumba ambayo ina trend sana mitandaoni, ambapo wadau kama unavyofahamu wanadai ni nyumba mpya ya msanii HARMONIZE. Lakini msikilize moja kati ya madalali ambao wanafahamika sana town, kimaanisha mjini, kwa ajili ya kuwatafutia nyumba mastaa na vitu kama hivyo. Anazungumza kuhusiana na nyumba hiyo ambayo imetrend sana kwa mitandao ya kijamii ikionyesha ni nyumba mpya ya msanii HARMONIZE.
Ndo ambayo HARMONIZE ameshaichukua na sasa hivi ndo amelipa kodi. Sasa hivi sasa msubirie matukio. Niliwaambia kabisa, nikawaambia jamani, ila mwenye nyumba yake Diamond na mwenye nyumba yake HARMONIZE ni huyu mmoja. Sasa pale vyuma vinaumana.
Kwa HARMONIZE na kibunda sawa sawa.
Mimi we kibunda hapana we. Mondi mziki mwingine bwana. Kwa sababu sasa hivi Mondi ninavyokuambia sasa hivi ndege yake ikija ile, unajua ndege zile za maji ikija itue pale, boti yake akitaka kusafiri, akitaka kufanya nini, akienda Zanzibar ifike pale. Hivi unajua hicho kitu? Anatafuta beach plot. Plot hiyo ina, yani hiyo plot hiyo nakwambia sasa hivi ndo Wasafi sasa inaanza kujengwa. Kwa hiyo sasa tusikilizie, Mondi ana mzigo.
We are Celeb Africa TV, mimi ni Official Maria, mwambie na make sure na kupa zile entertainment story ambazo zinakuwa zimemake headline kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Usisahau kwenda kusubscribe, kufollow na kulike kwenye akaunti zetu zote Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV.